Wakimaliza pale wanakwenda kuizunguka Alkaaba mara saba, wanatufu. Wakimaliza pale wanakuja kuvizunguka vilima viwili Safa na Marwa mara saba. Wakimaliza pale wataondoka, watakwenda maili 9 Mina, wanakwenda kupiga kambi. Hizi ni hatua tano za ibada ya hija. Profesa Keith Moore, huyu ni daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy, ni daktari bingwa wa kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu katika chuo kikuu cha sayansi cha Toronto nchini Canada, Canadian Association of Anatomists. Huyu kwa sasa hivi hakuna anayemfikia Profesa Keith Moore katika masuala ya embryology and anatomy, ndiyo bingwa duniani. Pia ni mwenyekiti wa idara ya embryology and anatomy katika chuo kikuu hicho cha sayansi cha Toronto nchini Canada. Profesa Keith Moore amekiandika kitabu kinachoitwa The Developing Human. Hakuna atakayekwambia mimi ni daktari asiyekisoma kitabu hiki, asiyefundishwa kitabu hiki, asiyekijua kitabu hiki. Kitabu hiki katika vyuo vikuu vyote duniani kinapatikana, na kitabu hiki kinatumika kwa rejea za kazi za kisayansi kwa madaktari. Ndani ya kitabu hiki Profesa Keith Moore amesema Qurani ndio kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kueleza chanzo cha mtu wa kwanza na kizazi chake, kwamba walipatikana vipi. Akaenda akanukuu maneno katika sura ya 23 Almu'minuna aya 12 mpaka aya 14, ameingiza katika kitabu chake hiki cha kimataifa The Developing Human. Aya hiyo inasema, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, na hakika tulimuumba mtu wa kwanza kutokana na udongo uliokuwa safi. Na Qur'ani imeutaja ni udongo wa sulala. Wataalamu wa mambo ya udongo wanauita clay soil. Hii ndio sampuli ya udongo iliyotumika kumtengenezea mtu wa kwanza baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Alafu Qur'ani ikasema kwamba kizazi chake kilipatikana kutokana na kitu kinachoitwa nutfa. Nutfa ni yai la kike lililokomaa lililotolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike ova, likasafirishwa likapelekwa katika fallopian tube, katika nyumba ya kutungia ujauzito. Alafu lile yai linapokuja kurutubishwa na mbegu za uzazi za mwanamume spermatozoa, ambapo ndani yake yale maji ya uzazi kuna kuwa na zile mbegu za mwanamume chromosome zimebebwa mule. Mbegu moja ndio inakuja kulirutubisha lile yai, ndio kinapatikana kitu kinachoitwa nutfa. Kisayansi, kibiolojia, kidaktari, nutfa ndio wanaita zygote. Hii inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo Profesa Keith Moore ameinukua aya hii, ameingiza katika kitabu chake hicho cha kimataifa The Developing Human. Kwa hiyo huyu ndiye daktari bingwa kidunia wa embryology and anatomy kuhusu kiini cha mimba ya mwanadamu na kukua kwake na mabadiliko yake na viungo vya mwili wa mwanadamu. Profesa Keith Moore alipewa tuzo mwaka 1984 inaitwa JCB. Ni tuzo ya hali ya juu sana, na kitabu chake hiki kimeandikwa katika lugha za kimataifa zipatazo karibu lugha 7 duniani za kimataifa. Kitabu hiki The Developing Human. Profesa Keith Moore alipokuwa anaangalia kaseti ya ibada ya hija, mahujaji wapo katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba, wanatekeleza ibada ya hija. Profesa Keith Moore akawaambia mzunguko wote wa ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba ndiyo utungaji wa mimba ndani ya tumbo la kila mwanamke. Maneno haya yanasemwa na mtu ambaye ni daktari bingwa kidunia.
Anasema kwamba ndiyo ile ibada yote ya hija na vile vituo vyote wanavyopitia mahujaji na yale matendo yote wanayoyatenda mahujaji katika ibada ya hija katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Anasema mzunguko wote ule na eneo lenyewe lile lote lile la Al-Masjidul Harami ndiyo ndani ya tumbo la mwanamke liko hivyo hivyo, na yale matendo wanayotenda mahujaji na vile vituo wanavyopitia, basi ndiyo ibada nzima ya hija. Kwa hiyo tokea siku ya kwanza ujauzito unapotunga katika tumbo la mwanamke mpaka mtoto anakuja kuzaliwa, anakuwa hana tofauti yoyote na hujaji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Profesa Kepmo akasema mbegu za uzazi za mwanamume chromosome zinakuwa ziko mbea mbili, ni X na Y, ni wanaume na wanawake. Qurani imezitaja katika sura ya 53, surati An-Najmi, aya ya 47 mpaka 48. Qurani ikasema wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbea mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yale maji yanapomwagwa ndani ya fuko la uzazi la mwanamke. Wamekuja kujua karne ya 18, na daktari wa kwanza, mzungu wa kwanza kulijua hili ni Spallanzani, kwamba zile mbegu za uzazi za mwanamume zipo X na Y, wanaume na wanawake wale, na mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mama yake linafanyika wakati ule ule wa kutunga mimba, idha tumna, dakika ile ile inapotungwa mimba na jinsia ya mtoto inafanywa pale pale, kwa sababu mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni X za aina moja tu, ni za kike. Mwanamume zake ni X na Y, wanaume na wanawake. Kwa hiyo X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Anayefanya mtoto awe mwanamume au mwanamke ni mwanamume. Wamekuja kulijua karne ya 18. Kipindi hicho Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200. Yule kijana wa Kiarabu kule jangwani alikuwa tayari amekwisha sema jinsi jinsia ya mtoto inavyofanyika ndani ya tumbo la mama yake. Sasa zile mbegu, zile chromosome katika ule mkupuo mmoja zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600 wakiwa ni X na Y. Profesa Kepmo akasema hawa ndio mahujaji wanaume na wanawake, na mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja. Akasema ndio vazi la ihrami ambalo linakuwa ni la rangi moja kwa wanaume na wanawake. Aliyesafirisha mbegu ni nani? Mwanamume. Na katika ibada ya hija kusafirisha mahujaji, ulinzi na kuisimamia ile ibada yote ya hija, anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiyo wasimamizi wa wanawake katika majambo yao. Wapenzi watazamaji wa televisheni yetu Songea TV Online, hivi ndivyo alivyosema daktari bingwa yule. Kwa hiyo zile mbegu zikiwa X na Y, wanaume na wanawake, zinakuja. Wakati huo yai la mwanamke linakuwa limetolewa kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za mwanamke, ova. Mule ndani ndo kunakuwa na mayai, na kila mwezi mwanamke kama sio mjamzito anatoa yai moja. Kwa hiyo kuna tezi inayotoa hormone inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone. Kazi yake ni kuliambia kwamba tunataka yai moja likomae, yai linakomaa. Alafu kuna hormone nyingine inatolewa inaitwa LH, luteinizing hormone. Kazi yake ni kuiambia FSH usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, Tusubiri kwanza matokeo ya yai lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa watakiwa utoke humu ndani. Yai linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Kaaba kulia kwenda kushoto, na lile yai linazunguka kulia kwenda kushoto likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya kazi yake ni kulifanya yai liwe na uhai. Kazi ya pili ni kulifanya yai liweze kutembea kwa vizuri tokea kule linakotoka mpaka linakokwenda. Kwa hiyo yai likifika juu kule, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba kamba. Kidaktari, kibiolojia, kisayansi vinaitwa fimbria. Litaliokota lile yai, italichukua, italiingiza katika mrija, fallopian tube. Ndani ya ule mrija kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo. Likiingizwa tu lile yai, vile vinywelea cilium vitatikisika. Vikitikisika ndio linalizungusha yai kulia kwenda kushoto. Hapa Qur'ani imesema thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Imekuja thumma, kwamba mwanadamu kabla hajafanyika kuwa nutfa kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike, akatolewa humo, ndiyo anasafirishwa, anapelekwa katika fallopian tube, katika mji wa kutungia mimba. Yai linasafirishwa na zile cilium zinatikisika, linalizungusha kulia kwenda kushoto. Likishafika lile yai katika mji wa kutungia mimba, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume chromosome zinakuwa zimebebwa katika yale maji ya uzazi ya mwanamume spermatozoa, zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia yai, inalipiga lile yai. Qur'ani imetumia neno dafiq, falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqi. Dafiqi ni kutoboa. Kwa hiyo mbegu moja itakayowahi ikilifikia lile yai, italipiga lile yai. Ikilipiga lile yai, ile mbegu itaingia ndani ya yai, na zile mbegu zinakuwa hazina tofauti kama walivyokuwa wale viluilui vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kwa hiyo ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa, na zile mbegu zinasafiri kulia kwenda kushoto. Kwa hiyo mbegu ya kwanza ikiingia pale, ule mkia unakatika. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kile kichwa kiingie mule. Kikiingia ndiyo inaitwa nutfa, ndiyo wanasayansi kibiolojia kidaktari inaitwa zygote, ndio inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18. Qur'ani wakati huo ilikuwa na umri wa miaka 1200 tayari. Kule jangwani kijana wa Kiarabu alikuwa amekwisha sema, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib Rasulullah, alikuwa tayari amekwisha fundisha. Hii ni embryology, biology hapa anavyofundishwa daktari kule chuo kikuu Muhimbili kule, tayari Qur'ani ilikuwa tayari imekwisha sema. Nilipokuwa chuo kikuu KCMC nikizungumza habari hii, wale maprofesa akasema basi shekhe anaweza kama Sheikh Suleimani. Akaingia kwenye madarasa yetu na Qur'ani yake akatufundisha na tukapata ma PhD. Kumbe yale ma PhD tunayoyapata yale yanatoka ndani ya Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Qur'ani hakuna kinachokaa juu yake. Qur'ani ni zaidi ya PhD, ni zaidi ya master, ni zaidi ya daktari, ni zaidi ya degree. Imeingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinaziambia mbegu zinazokuja, msiingie, mwenzenu amekwisha ingia. Mbegu zote milioni 500 mpaka milioni 600 zitakuja mpaka karibu na yai ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, Litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Yai ndio inakuwa mithili ya Kaaba kule Makka. Ilipoingilia mbegu moja ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswadi. Hawa X na Y ndiyo mahujaji wanaume na wanawake, mbegu zote zinakuwa ni za rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Wote hawa watatufu kulizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika sasa ndani ya tumbo la mwanamke. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu akasema, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaliwa, kinachozaliwa chazaliwa Kiislamu hicho. Ni wazazi wake wawili tu wakaamua kumbadilisha, kumtoa katika dini ya Mwenyezi Mungu, wakampeleka katika dini nyingine za Kinaswara, za Kimajusi au dini zingine. Lakini kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa chazaliwa Kiislamu. Zikishazunguka zimetofu hapo, yai litakaa kwa siku 7 hapa. Nambari 7 ndio nambari ya mahujaji kuizunguka Alkaaba. Nambari 7 ndio nambari ya mahujaji kuvizunguka vilima viwili, Safa na Marwa. Litakuwa limeshaota mizizi hapa, wanaita chorionic villi lile yai. Kwa hiyo hapa litaondolewa. Ndio maana Qur'ani ikasema nisaukum harthul lakum, wanawake wenu ni mashamba yenu. Ni kama lilivyokuwa shamba la mpunga, unamwagwa ule mpunga katika kitaru, alafu ukimea mkulima anaung'oa, anakwenda kuupandikiza katika shamba kubwa. Hapa mwanadamu anang'olewa kama vile ulivyokuwa mmea unavyong'olewa. Atapitishwa hapa mwanadamu katika fallopian tube, atazungushwa kulia kwenda kushoto. Hapa Profesa Keith Moore akasema ndio Safa na Marwa. Akishamaliza mzunguko huu, kile kiini kinapelekwa wapi? Qur'ani imesema fi qararin makin, fi qararin makin, katika mahali palipokuwa patulivu. Linapelekwa lile yai katika uterus, katika ukuta wa fuko la uzazi, linakwenda kupandikizwa kupitia ile mizizi. Likifika kule, ile mizizi utakuta yenyewe yachanua, inakwenda inajipandikiza katika kuta la fuko la uzazi kule. Profesa Keith Moore akasema ndiyo Mina maili 9 linakwenda kupigishwa kambi lile yai. Kwa hiyo huku fi qarari makini inakuwa ni nje ya kule lilikotoka lile yai, huku lile yai ndiyo linaletwa Mina. Sasa hapa lile yai likipandikizwa katika ukuta wa fuko la uzazi uterus, kuna kitu kitakuja kukifunika lile yai. Kile kitu kisayansi, kibiolojia, kidaktari wanaita membrane, Kiswahili tunasema chupa. Alafu mule ndani ya ile chupa kuna jaa maji, amniotic fluid. Maji haya Qur'ani imeyataja katika sura ya 7 Al-A'rafi aya ya 189. Yale maji kazi yake sasa ni kumzuia yule mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yale maji amniotic fluid, maji haya sasa baada ya amekwisha pandikizwa katika ukuta wa fuko la uzazi, anakuja sasa anazungukwa, inajitengeneza ile chupa, alafu ile chupa membrane ndani yake ndio yanajaa maji. Yale maji kazi yake ni kumzuia mtoto asimguse mama na mama asimguse mtoto. Yule mtoto anajiona kama amewekwa hewani tu hapo anaelea. Mama akikimbia kile vile vishindo na ile mitikisiko ya kukimbia, yule mtoto haioni. Mama akiwa analima mathalani, vile anapotupa lile jembe, yule mtoto ile mitikisiko haioni, ni kwa sababu ya yale maji yamemzuia. Mama anapokuwa mathalani anatwanga, ile mitikisiko vile vile yule mtoto haioni.
Mama anapokuwa pengine ameinama, pengine anafua, ule muinamo mtoto hauoni, kwa sababu mtoto hajamgusa mama na mama hajamgusa mtoto. Mawasiliano ya mama na mtoto hapa ni ile kamba yake ya kitovu mtoto, umbilical cord, ambayo ile kamba ya kitovu inatoka kwa mtoto inakwenda kuungana na placenta, lile kondo la nyuma la uzazi. Ile placenta inakuwa ipo nje ya fuko la uzazi la mama, uterus. Ile placenta kazi yake inachukua chakula kwa mama, alafu inaitumbukiza katika ile kamba ya kitovu, umbilical cord, inamlisha mtoto na kumpatia hewa safi ya oxygen na kutoa ile carbon dioxide na kutoa taka za mwili za mtoto, haja kubwa na ndogo zinapitishwa mule, anapewa mama, mama anatoa nje. Kazi nyingine ya ile placenta ni kumfanya mtoto asizunguke anavyotaka yeye, azunguke pale mtoto anavyotaka Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka mtoto azunguke vipi? Anataka azunguke kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Kaaba, kulia kwenda kushoto. Anazungushwa kulia kwenda kushoto. Ule mzunguko ukifika mwisho, utamuona yule mtoto ameichukua mikono yake ameitupa mbele, amejikunja ile miguu yake, amesimama kwa magoti, uso ameufunikiza chini, hapa anakuwa amesujudu, hapa anasubiri thumma sabila yassara, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kupitishwa katika njia iliyokuwa nyembamba, aje katika mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ule mfumo wa katika Kaaba ameuweka sehemu nyingi tu katika geography, katika solar system, sayari zote zinakwenda kulizunguka jua kulia kwenda kushoto. Jua ndio linakuwa mithili ya Kaaba, na sayari zote ikiwepo sayari yetu inayoitwa dunia, ndio tunakuwa mahujaji, tunaizunguka jua kulia kwenda kushoto, mwezi uizunguka dunia kulia kwenda kushoto. Katika viwanja vya riadha dunia mzima wanakimbia kulia kwenda kushoto. Ukiwauliza wanakwambia ni kwa sababu ya ile gravitational force ndio inavyokwenda, ni lazima tusipingane nayo, tuifuate hivyo. Afa ghaira dini llahi yabghuna, hivi wao wanatafuta dini nyingine kinyume na ile ya Mwenyezi Mungu aliyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe 16 mwezi wa 7 1969 waliporuka na Apollo 11, walipofika katika mwezi hawakutua kwanza, waliuzunguka mwezi kulia kwenda kushoto. Ukiwauliza wanakwambia ndio gravitational force inavyokwenda, lazima tufuate. Na ukizunguka kushoto kwenda kulia, chombo kitakatika vipande vipande. Kwa hiyo lazima wafuate mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoupanga, aliyouweka. Kwa kiasi hiki kwa leo alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, tunaishiria hapa. Jina langu wananiita Sheikh, hili sio langu na hili sikuwaambia mimi waniite hivyo, au wananiita dokta, hili vile vile sio langu na sikuwaambia waniite hivyo, lakini wao wenyewe ndio wanavyoandika Sheikh.